So I make this appeal to you once again. Let us adhere to the rules and protocols that have been given to us by the relevant department, which in this case is the Ministry of Health. Let us work together to prevent the spread of this virus, to protect life in Kenya.
Ministry wishes to urge parents and guardians and caregivers to firmly take charge of the custody of their children at home and protect them from sexual and drug abuse, teenage pregnancies, female genital mutilation, and what have you. It is necessary to guarantee the safety and health of children.
This disease is not a joke. Kenyans must treat this matter with the seriousness it deserves by adjusting and changing their lifestyle. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally.
Sisi ni wananchi ambao tuko kwa hali kwa ngazi ya chini, hatujiwezi, ndio kwa maana tulikuja kwa hapa kijiji tuwe tunajisaidia hapa. Sasa wakitufanyia hivi ni kama wametudhulumu kwa hapa, hatuna haki hapa nchini.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Natumai umekuwa na siku njema popote pale ulipo. Hujambo na karibu, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2020. Karibu kwa taarifa zetu awamu ya saa 3 siku. Jina langu ni Nixon Kusema. Msanii na mwigizaji tajika nchini Kenya Charles Bukeko almaarufu kama Papa Shirandula amefariki leo asubuhi alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Karen jijini Nairobi. Kwa mujibu wa familia, Papa aliugua muda mfupi na kukimbizwa hospitalini ambako alikata roho. Viongozi wakuu serikalini akiwemo Rais Uhuru Kenyatta wametuma risala za rambirambi kwa familia ya Papa Shirandula. Amefariki akiwa na miaka 58. Kutoka kwetu 001 FM tunasema pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kumpoteza Papa Shirandula. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na tukisonga mbele ni kwamba idadi ya maambukizi nchini inazidi kuongezeka baada ya visa 688 kuthibitishwa chini ya saa 24 zilizopita baada ya sampuli 4522 kufanyiwa vipimo. Idadi ya maambukizi nchini imefika 12,750. Watu 457 wamepona virusi hivi vya korona na kufikisha idadi ya waliopona kuwa 4440. Watu wengine watatu wameaga dunia kutokana na homa hiyo. Kwa sasa walioaga dunia nchini kutokana na korona ni 225. Kikundi cha wanawake cha Hiari Yetu mtaa wa Brazil, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, kimepata afueni baada ya kupata ufadhili wa tanki za kuhifadhia maji kutoka kwa mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir. Wilson Sifa anaangazia taarifa hiyo.
Akizungumza na wanahabari, mmoja wa kikundi hicho Ize Ali Hemed amesema wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakikumbwa na ugumu wa kununua maji kwa muda mrefu. Kwa upande wake, Mwanaisha Musali ambaye ni miongoni mwa wanachama wa kikundi hicho ameeleza matumaini ya kuimarika kwa maisha yao baada ya ufadhili huo, huku akitoa shukurani kwa mbunge huyo wa Mvita. Vilevile amemwomba Abdulswamad kuwashirikisha wanakijiji wa eneo hilo kwenye miradi endapo itatokea. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Wilson Sifa.
Kundi la wanasiasa linalomuunga mkono naibu wa rais William Ruto liliweza kutawanywa hii leo katika mkutano uliopangwa kufanyika katika nyumba ya mbunge wa Hamisi Daktari Charles Gimose. Emmanuel Owili na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Karata za siasa zazidi kuchacha moto. Hii ni baada ya kundi linalomuunga mkono naibu wa rais William Ruto kuweza kufurushwa kwa mkutano uliopangwa na aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale. Maafisa wa polisi waliweza kufika asubuhi na mapema katika nyumba ya mbunge wa Hamisi Daktari Gimosi Simbi na kuweza kuwatawanya wanasiasa hao. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kakamega, niite Emmanuel Owili.
Na michezoni nampisha Edmund Mwadimi atujuze yanayojiri viwanjani.
Uhali gani mwanaspoti, na karibu katika jukwaa la michezo hapa 001 Viwanjani. Jina langu ni Beki Mfumaji Edmund Mwadime. Alikuwa katibu mkuu wa shirikisho la soka kanda ya Afrika Mashariki na Kati Nicholas Musonye hana imani na katiba ya shirikisho la soka nchini FKF. Musonye ambaye kwa sasa anawania uongozi wa shirikisho hilo la soka nchini FKF amewambia wanahabari kuwa katiba ya sasa FKF haina uwazi na usawa na hivyo inastahili kufanyiwa mabadiliko. Kauli ya Nicholas Musonye imeungwa mkono na wenzake Ludovic Aduda, Sami Sholei na Twara Mbarak. Wanne hao wamebuni muungano maarufu kama Super Alliance na kuchagua jamaa mmoja atakayepambana na rais wa sasa Nick Mwendwa katika uchaguzi ujao. Na tukielekea ugaibuni ni kwamba timu ya Chelsea huenda ikapokea kima cha pauni milioni 18 ambazo ni sawia na shilingi bilioni 2.4 pesa za Kenya endapo Eden Hazard, mchezaji wa zamani wa The Blues, atashinda taji la klabu bingwa barani Ulaya na timu ya Real Madrid. Hazard alitamatisha mkataba wake wa miaka 7 na klabu ya Chelsea msimu jana na kuelekea Bernabeu kwa kima cha pauni shilingi 91 ambayo ni jumla ya pesa shilingi bilioni 12.2 pesa za Kenya. Na kwingineko ni kwamba timu ya Manchester City watashuka dimbani mwendo wa saa 3 usiku siku ya hii ya Jumamosi kuchuana na timu ya Arsenal kuwania taji la FA. Na hapo kesho Manchester United itakuwa inashuka dimbani kukabana koo na timu ya Chelsea katika pambano hilo la FA. Na msikilizaji, nitakwamia hapo kwa sasa. Kwa mengi zaidi ungana nami hapo kesho katika 001 Viwanjani. Jina langu ni Tebeki Mfumaji Edmond Mwadime, na hadi hapo kesho, alamsiki.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi. Usikose kujiunga nasi hapo kesho mwendo wa saa 3 usiku kwa mengi zaidi, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vilevile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.